Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo nataka nikufundishe juu ya sansana malengo matatu ya kumtumia SMS ex wako pale baada ya no contact period, kwamba sio kila message unayoituma huenda ilete maana kwenye zile message unazomtumia ex wako baada ya kuachana, ila hakikisha message unazokuja kumtumia ziwe na makusudi haya matatu, malengo haya matatu, dhamira hizi kuu tatu. Dhamira ya kwanza, lazima uaccept au ukubaliane na kile kilichotokea kwamba umeachana is for good na it's for best, kwamba you let them know that you accept the breakup, lakini pia you think the best out of breakup, kwamba umtakie labda mafanikio mema, uamini kwamba yes, ni ilikuwa iko safi, haina tatizo. Ukiweza kuaccept ukakubaliana na tatizo, ina maana yule hata mpenzi wako ataweza kusema yes, huyu mtu ni mtu ambaye ni wa tofauti, ni mtu ambaye hana tamaa, hana uhitaji na hajasumbuka kwa namna yote. Lakini aina ya pili au malengo ya pili, lazima umfanye ajue kwamba sasa wewe sio muhitaji tena, wewe sio mtu ambaye yani umekata tamaa, huna mwelekeo, huna thamani, umekuwa kanyagio, ni mtu ambaye unajishusha, hauna mwelekeo, yani umechanganyikiwa kwa ajili ya yale mahusiano kuvunjika. Lazima uoneshe hali ya ujasiri, kujiamini na hali fulani ya kuonesha kwamba sasa wewe ni mtu ambaye unaishi kwa furaha, amani na hauna changamoto yoyote. Lakini malengo ya tatu lazima iwe ni kwa ajili ya kumwomba msamaha kwa ajili ya vitendo ulivyovifanya vya kumbembeleza, kumsumbua, kumpigia simu, kumtumia message, kuwatumia ndugu jamaa, kwa sababu vile ni vitendo ambavyo vinavuka uhuru, vinavuka mipaka na vinaanza kuingilia uhuru wa ex wako. Sasa lazima uapologize, uombe msamaha na uhakikishe anajua kwamba hivyo vitu havitojirudia tena. Ukituma message kwa ex wako ambayo ina purpose hizi tatu, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi ataanza kuchanganyikiwa na kuanza kukuona ni mtu ambaye sasa unajiheshimu, unajipenda, unajithamini na ni mtu bora. Na ukishaongeza ubora na ile credibility, hakika ex wako ataanza kufikiria na ataanza kukumisi. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.